Habari za saizi, habari za leo ndugu yangu. Leo tena tuko pande za Rustenburg. Niko na ndugu yangu mwingine, nimempata ndugu mwingine anayezungumza Kiswahili, nataka tupige naye story. Tumuone ndugu zangu, huyu hapa huyu. Atakuja kujitambulisha mwenyewe. Watazamaji wanataka kukujua kwa majina, unaitwa nani, umetokea wapi kule mashariki kwetu kule?
Ya, mimi kiufupi mimi mzaliwa wa Burundi. Natokea mkoa wa Rumonge. Jina langu ni Henry. Watu wananijua kwa jina la Henry, Henry.
Henry.
Yeah.
Bwana, mimi ninajisikia raha sana, lakini vile vile ndugu zetu wanaotutazama naamini kwamba wapo wanaokujua na wanajisikia raha sana. Bwana, natamani kujua hapa Rustenburg. Moja kwa moja umetoka zako wapi? Nyumbani mashariki, ukafika hapa, ni mara ya kwanza umefika hapa Rustenburg au kuna sehemu ambayo labda ulifikia alafu hapa ikawa umekuja kuendelezea maisha?
Ya, kabla sija kujibu hilo swala lako, nataka tu sijakuelewa vizuri. Unamaanisha ndo mara ya kwanza kufika South Africa au eneo hili la Rustenburg?
Hapa Rustenburg, hapa kusini, hapa tulipo kusini mwa Afrika, hapa Rustenburg.
Oh.
Moja kwa moja umetoka zako nyumbani ukafika hapa au kuna sehemu uliwahi kufikia labda Cape Town, sijui wapi wapi huko Joburg, si wenyewe mnajua yani. Au moja kwa moja ulifikia hapa? Hilo ndo swali langu.
Ya, yani mimi ndo mara ya kwanza kufika hapa South Africa, nilikuwa sijawahi kufika hapa South Africa. Na sehemu nilipo ni Rustenburg, sema ndo South Africa yenyewe. Mkoa nao ni North West.
Okay. Una muda gani tangu umefika hapa kusini hapa, yani South Africa, yani una miaka mingapi, una miezi mingapi, una masiku mangapi?
Ah, faza na muda kidogo faza.
Ah, muda ndio nataka kujua ni miaka mingapi, miaka 4, yani muda unatajika au kwa kukadiria?
Kama miaka 5 hivi.
Kama miaka 5. Miaka 5. Bwana, umetisha sana. Miaka 5 naamini kwamba wewe sasa hivi ushakuwa mwenyeji yani.
Sasa nishakuwa mwenyeji, sema kuna wenyeji zaidi yetu ambao walitutangulia maisha haya.
Okay, umeoa?
Amna, bado sijaoa.
Ila mchuchu?
Ah, hawezi kosekana, utakosaje mchuchu mtoto wa kiume?
Okay, poa. Hapa unaye mchuchu. Huko ulikotoka huko, usiniambie kwamba hauna na interview anaona inakuwaje?
Amna, nyumbani sina kabisa. Maisha haya haya tu ndo na mchuchu. Sema nyumbani sijaacha.
Hujaacha au uliachwa?
Hamna, hiyo siri tu, siri ya kambi. Sema kiufupi, nyumbani sina mchuchu. Nina mchuchu maisha haya, sio nyumbani.
Poa. Hapa Rustenburg unapiga kazi gani mwanangu?
Mi kinyozi, napiga kazi za saluni.
Okay. Sasa ndugu yangu, nikuombe kitu kimoja. Desturi yetu kwamba tunafanya hivi ili wanaotuona wajisikie raha, wajisikie faraja. Tusiache kuwasalimia. Naomba wasalimie watu 10.
Bwana kwanza umeniuliza swali tamu sana kabisa. Acha kwanza nicheke. Bwana, kuna watu nimewamisi kishenzi, maskini ya Mungu. Da, sijui mpaka nisemeje.
Yaani cha kusema hapa ni kuwataja majina na kuwatakia salamu na ujumbe juu.
Kuna mwanangu sana kipindi nipo nyumbani. Huyu anaenda kama nani, kama James, alikuwa rafiki yangu sana sana. Watu mtaani ambao wananijua wakiona interview na wanamjua James.
Okay,
Niosenga James popote alipo anajijua.
James nani?
Niosenga. Sema hilo ni jina gumu kulitamka kwa sababu
Oya, we James Niosenga. Kama sijatukana hapo. We James Niosenga. Umetajwa hapa mwanetu anakukubali sana.
Nimemisi sana huyo jamaa, alikuwa rafiki yangu kishenzi kishenzi.
Unamwambiaje Niosenga?
Salamu nyingi sana zimfikie na punde muda si mrefu tutakuwa wote inshallah.
Wewe utaenda au yeye atakuja?
Mimi ndo nitaenda. Miaka mingi lazima niende kwanza nibuke maskani naangalie mazingira.
Kwa nini wewe usimvute mwana?
Mwana sijui kama anaweza kuja kwa sababu mwenyewe ashakuwa na familia, ashakuwa na majukumu mengi. Sidhani hata kama nikimvuta anaweza kuja maisha haya. Kwanza sidhani kama anapenda hata kuja hapa.
Bwana, poa, namba 1, namba 2.
Namba 2 wazazi. Kwanza huyo namba 2 naweza kusema namba 2. Namba kwanza wazazi wangu kwanza. Alafu panafuata huyo rafiki yangu. Ushaona wazazi wangu nimewamisi sana da.
Wazazi wako wako wapi?
Wako Burundi huko huko.
Okay, Burundi sehemu gani?
Rumonge, sehemu inaitwa Burukiro.
Rumonge, Burukiro. Bwana wazazi wetu, chonde chonde, kijana wenu amekuja kutafuta hapa na muda si mrefu, kwa maneno yake wenyewe anakuja Burukiro Rumonge.
Ndani ya Burundi. Mumpokee kijana wenu, lakini tunawaomba wazee chonde chonde mukithirishe dua, yani muongeze dua kwa mwanenu hapa hivi anapomalizia malizia aweze kutoka salama na mipunga ya kutosha. Unyama mwingi hapo.
Inshallah, Mwingine hapa, kuna bibi yangu.
Watatu, watatu, watatu.
Bibi yangu mwenyewe nimemmiss popote alipo, anajijua na najua nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Bibi yuko wapi huyo?
Bibi mwenyewe bado yupo hai na yeye anaishi na wazazi wangu. Sema babu yangu ndo kafariki mwaka huu, nadhani mwaka huu ndo kafariki, sijui kwa mwezi wa ngapi, sina kumbukumbu vizuri.
Bwana, pole sana kwa msiba wa babu.
Asante sana, asante sana, asante sana mkuu.
Ehe, wanne.
Wanne, dada yangu, kaka yangu, popote walipo.
Dada yako anaitwa nani huyo?
Dada yangu anaitwa Flora.
Flora, dada Flora, sisteri. Umetajwa hapa. Kaka.
Kaka naye anaitwa Alex, Alex.
Alex, Alex, umeambiwa unajijua.
Yeah.
Huyo wanne, watano tuna
Watano kwa ujumla, familia nzima. Iwe baba yangu mdogo.
Familia ina jina gani? Kila familia ina jina lake.
Kuna baba mdogo.
Familia jina lake.
Anaitwa Kasuku, Kasuku huyo.
Jina familia. Kasuku umetajwa, Kasuku.
Anajijua, anafanya kazi Burukiro.
Eh, bwana.
Anauza nguo.
Eh, bwana.
Yangu mdogo huyo nampenda sana, nimemmisi sana pia.
Kasuku umetajwa, ba mdogo, chonde chonde, dua ziongezeke. Sisi tupo huku ughaibuni, huku tuko mbali sana huku. Roho mkononi, muda wote chochote kinatokea, lakini vile vile riziki inapatikana kwa tabu sana huku.
Waje wapambane.
Msimuone huyo jamaa akapendeza hivi hivi nini, lakini mambo kidogo sio poa, mpaka tujikaze kiume.
Kawaida, kawaida, faza, kawaida.
Poa, tumalizie, tumalizie. Nani mwingine ambaki? Nani mwingine ambaki?
Mwingine hapa. Bwana, mtu mwingine ambaye nimemmisi hapa, kuna anko mmoja ambaye anaitwa nani, Javani, Javani anajijua, Javani nimemmisi pia.
Anko Javani, umetajwa huku, Anko Javani umetajwa.
Yeah.
Salamu nyingi zije kwako. Sasa unamalizia kwa ujumbe, mzee mwenzangu, hebu wape ujumbe wa watu hao.
Ujumbe ya kijana yote ajaribu kupambana, atoke magetoni kama mzee nani Chimakeka anapenda kusema, vijana tutoke magetoni. Inabidi tutoke magetoni tukapambane, usikalie nyumbani. Ya, kwenye lugha yetu ya Kirundi wanapenda kusema akanyoni katagurutse nikamenye iyo bweze. Yaani kwa Kiswahili sijui naweza kusema, yani ndege ambaye hajaruka aende, sijui aende mbali, hawezi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzetu au watu wa nyumbani wajaribu kutembea, hata kama asipofika hapa South Africa, kuna nchi tofauti tofauti wanaweza kutembea wakaangalia mazingira. Kuna unaweza kufunguka kiakili, ukishatembea unaona kumbe ni hivi na hivi na hivi, kitu kama hicho. Ya, la ziada tena, katika maisha ya utafutaji yoyote yale, hata haijalishi umeenda Tanzania, umeenda Kenya, umeenda Rwanda, umeenda Kongo, popote pale, kama una watoto, please, please, wafundishe hili neno, waambie hivi, katika maisha ya utafutaji yanahitaji sana nidhamu kuliko elimu. Sijui hapa kama mmenielewa, lakini.
Eh bwana, Mwamba anatuambia katika maisha ya utafutaji yanahitaji sana nidhamu kuliko elimu.
Asante.
Wewe kaa na makaratasi yako hayo. Wewe kaa na makaratasi yako hayo. Kama nidhamu hakuna, cha maana hakuna hapo. Eh bwana, tunawatakia kila la heri. Tunashukuru, tunaomba tuendelee kusapotiana. Usikose kusubscribe, kushare na kulike. Eh bwana, asante sana.
Asante sana. Pia na mimi kwa ambao wanatufuatilia hapa, mimi natumia, nishawaambia mimi kazi yangu ni kunyoa. Vile vile na akaunti tofauti tofauti, unaweza kuangalia kazi zangu za kunyoa. Kama TikTok naenda kama Henry Kinyozi Barber. Hata Facebook ni Henry Barber Kinyozi. Natumia jina moja Facebook, TikTok na Instagram, jina ni moja, ni Henry Barber Kinyozi. Ukiingia hapo unakutana na mambo moto moto, unaangalia kazi zangu, kama utazipenda unaweza kunivutia waya. Ishara nakuja huko nyumbani niwatengeze tengeneze kidogo.
Eh bwana, usikose kumtafuta Mwamba hapo, kajitambulisha mwenyewe mtandaoni. Eh bwana, pamoja sana mkuu.
Hala. Salute.